Sasa ile silaha ulikuwa umeiacha wapi katika kipindi chote hiki?
Kipindi nakuja Kahama nilikuja na ile silaha. Ile silaha.
Wakati unakuja na zile milioni 7 na 800,000.
Nilikuja nayo. Nilikuja nayo.
Ulibatiza hata jina, unaiita jina lolote, sio kitendea kazi kile, una jina.
Ile kitu nilikuwa naita mama mimi. Nikamwambia mama umemweka wapi?
Mama.
Nilikuwa naita mama.
Mama ulikuwa umemweka wapi yule?
Mama nilimwacha Kahama. Alafu Kahama, yani ndugu yangu siwezi nikakudanganya.
Sehemu gani? Mm.
Niliiweka ile silaha mitaa ya nyumbani pale pale nyumbani. Nikajua hili eneo hili hawezi akafika mtu.
Mm.
Pale nyumbani imepandwa fence.
Mm.
Fence kubwa hii ya maua hii, haya ya miiba hizi fences.
Mm.
Sasa nilichimba kwenye fence pale shina, baada ya shina la fence na fence nilichimba shimo usiku, nikaifukia ile silaha pale kwenye fence, kwa sababu nilikuwa najua jinsi ya kuiweka, nikawa na kuitunza, unaimwagia oili, mafuta cherehani isikaukie nini, nikaiweka pale ile silaha. Sasa nilivyoiweka pale, nimerudi sasa, kwanza nikaiangalia beki ya kwanza, nikaangalia mamangu yupo, niona kweli mama yupo, sema haina tatizo. Sasa hii game hapa inakuwaje?
Sawa.
Jamaa kama piga simu ananiambiaje, bwana mimi niko Burundi nitakuja. Na ndio alikuwa mkubwa wangu. Ananiambia vipi, njoo basi tupange tufanye mishe. Sasa hapo nina shauku tena ya kupata pesa zingine ili nifanye na mimi mambo mengine. Unaona? Kweli yule jamaa akaja na yeye silaha zake alikuwa amezificha msituni polini kule Runzewe. Akaja na mimi akaniambia njoo sasa tukutane Runzewe, njoo kamili kabisa na silaha yako. Nikaja na silaha yangu kweli mpaka Runzewe nikafika. Pofika ile silaha yangu nilivyokuwa nimeweka na risasi nilivyokuwa nimeweka, kwa sababu nilizilikaa ni muda mrefu sana, zikawa zimeharibika.
Mm.
Yani risasi hazifanyi kazi, na zile za polini zenyewe zikakuta hazifanyi kazi, zimekaa chini sana muda, tumezifukia muda mrefu, unaona, zikawa hazifanyi kazi.
Kwa maana ya zile mashine zenyewe au risasi ndio zifanyika, lakini mashine zenyewe ziko fresh.
Risasi ziko fresh kabisa yani.
Ah.
Unaona? Sasa tukawa tumearrange sasa bwana, ina maana hapa kazi sisi tunajua kwamba kabisa hapa kazi moja kwa moja ni mgodini ndio kuna hela ya kufikia. Hata tukiiba ule mchanga wa karasha, yani na lengo letu ndio ilikuwa tunaenda kupiga karasha, tuchote tena mchanga pale karasha. Sasa jamaa alivyokuja hana pesa. Mimi mwenyewe sina pesa. Yule Walunzewe mwenyewe akawa hana pesa. Tukasema sasa dogo, tunakumbuka mimi nilikutuma kule Burundi nilikupeleka. Inabidi tutafute hela sasa wewe ufate risasi Burundi. Unaona bwana?
Mm.
Tunapajua au utapotea? Nikasema siwezi kupotea, mimi napajua. Sawa sawa, haya. Sasa tunafanyaje ili tupate hela kwanza za risasi? Yule jamaa yetu mwenyeji wa Runzewe pale akasema ngoja niongee na, akawa amesemaje, mimi na risasi kama 7 ni nzima. Sasa tutafute mchongo tu wowote, tunaita mchongo wa kubaka. Yaani wowote tu tubake tupate pesa, wewe tukupe hela nauli ufuate risasi tuje tupige kazi mgodini. Sawa sawa. Kweli siku hiyo akawa amekuja na ile risasi, tulivuruga gesti moja pale Runzewe pale.
Mm.
Pale pale Runzewe hiyo.
Kwa hizo risasi saba.
Hizo 7 tukavuruga pale, tukawa tumepolapola watu, tukawa tumepata kama 400,000.
Mhm.
Na visimusimu hapo nini na nini. Hiyo 2012 sasa hiyo. Mimi nikapewa 200,000. Nikaambiwa bwana, hii hapa 100,000, peleka nenda kanunue risasi. Hii hapa laki ni ya nauli. Wewe fuata risasi. Unaona bwana? Nikasema sawa, haina tatizo. Mimi kesho yake kweli nikajipanga, nikaondoka, kaenda mpaka Ngara, fika Ngara, kaenda Rulenge, ile ile barabara, nikavuka, nikaingia mpaka Burundi. Nikafika kwa yule jamaa mpaka pale nyumbani kwao kule kule kijijini kule. Nikaambiwa jamaa hayupo, mbona ameondoka siku nyingi, akaribia mwezi sasa hivi.
Kwa uliamua kwenda pale pale.
Pale pale.
Mhm.
Kwa yule yule jamaa.
Wanakukumbuka. Ukarimu upo au wana
Vizuri tu karimu, vizuri tu.
rafiki yake na ndugu yetu Mtanzania huyu ambaye kule ndugu yetu anakaa kwake.
Mtanzania.
Aha.
Nikafika wale mama kaniambiaje, huyu jamaa hayupo, mbona ameondoka siku nyingi, karibu ana mwezi mzima sasa hivi hayupo.
Mm.
Ameenda wapi? Inasemekana ameenda pande za Kongo.
Mm. Kumbe wewe unafahamu aliko.
Mimi sifahamu. Yule nimefuata, si nimefuata yule risasi.
Haufahamu gani? Ah, umefuata kumbe kwa yule ambaye umefuata risasi, sio kwa yule jamaa.
Yule mimi nimemwacha Runzewe. Si ndio
Sasa nilidhani kwamba ndo umeenda kule kwa gia kwamba unamtafuta.
amna, nime
Kumbe ambaye hayupo ni yule kaka yake na yule jamaa yako. Yule jamaa ambaye alikuwa mgawaji wa silaha Kwenye makundi ya waasi.
ambaye Na ndio nilikuwa nimefuata sasa nini risasi kwake.
Risasi. Aha.
Nikafika nikaambiwa huyu hayupo, mbona ana muda mrefu hayupo, ameenda Kongo. Ah, nikasema ameenda Kongo eh. Nikapiga simu kwa jamaa yangu huku Tanzania, nikamwambia jamaa, mbona hayupo? Eh, kumbe ameshaondoka kwenda Kongo. Alikuwa ananiambia kwamba anataka kwenda Kongo, ana mchongo kule Kongo.
Mm.
Ah, basi ameshaondoka, basi njoo, kuna jamaa yangu mmoja yupo Ngara, atakupa wewe toka Burundi pita Ngara, tena nakurushiana namba yake.
Atakupa.
Huyo jamaa naye ni Mrundi, yupo Ngara pale, anaitwa Isa
Mm. Aha, ndo hivyo kwamba jamaa sasa anakuambia kwamba mzigo unapatikana Ngara na tayari anakupatia namba pia ya jamaa ambaye uende ukampate pale Ngara ili uweze kukupa mzigo ule.
Ngara. Ndiyo. Ndiyo.
Aha.
Nikarudi nikafika Ngara. Nakumbuka ilikuwa mida ya saa 9 nimetoka Burundi hapo, nimefika Ngara. Nikafika pale Ngara stendi nikashuka. Kuna baa moja inaitwa New Happy iko pembeni tu ya stendi pale Ngara pale.
Mm.
Nikaingia kwenye ile baa, si nilikuwa na pesa.
Mm.
Nikiingia kwenye ile baa nikasema ngoja nipate tu lunch mara moja.
Ngoja ni kidogo tu.
Nakumbuka niliagiza nyama ya mbuzi, nyama choma na ndizi. Alafu mimi nikawa nakunywa bia. Wakati wananiandalia chakula nikaagiza bia. Nikawa nakunywa pale nasubiri.